Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Pastor Fortune Shayo. Leo nataka nifundishe somo linaloitwa ndoa ambazo ni za Wakristo, lakini kwenye hichi kipengele kinasema kwamba machozi ya ndoa za Wakristo. Kwa nini machozi ya ndoa za Wakristo? Kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevipitia, vingine nimeviona kwenye mitandao ya kijamii, hususani tumeangalia matukio mbalimbali ambayo ni matukio mabaya kusema kweli. Kwa mfano, kuna matukio yametokea kwenye mikoa ya wenzetu huko kwamba watu walikuwa wanaishi kinyumba bila kufata utaratibu wa kimila, utaratibu wa kifamilia, wa kidini, wanaishi kivyao vyao. Mwisho wa saa wamejikuta kwamba wameingia kwenye mgogoro na mabishano ambayo yamepelekea mambo mabaya kutokea na ukatili ambao hususan imepelekea mauti. Kwa hiyo sasa nilichokiona kwamba hakijakaa sawa. Lakini pia lingine nakuja kwa habari ya kuonya Wakristo, baadhi ya watu kwamba Mkristo mwenzetu anavyopata shida au anavyopigwa na adui, kimbilio letu ni sisi ambao tumeokoka, lakini tumejikuta sisi tumekuwa mstari wa mbele kumpa adui nafasi ya kuendelea kumshambulia yule ambaye ameathirika na lile jambo, wakati sisi tunatakiwa kuwakumbatia na kuwasaidia ili adui asipate nafasi. Tunamficha na kufunga ule mlango ili adui sasa asipate nafasi ya kumshambulia, ili yule aliyepigwa na adui aweze kurejea tena vitani. Tumewakuta Wakristo wengi hawawezi kurudi tena vitani ni kwa sababu ya zile changamoto wanazopitia. Mtu amepatwa na mabaya, sasa watu ambao wanamkandamiza na kumshambulia wamekuwa tena ni Wakristo. Kipengele changu cha kwanza kinasema ndoa zote zina changamoto. Ndoa zote zina changamoto. Kwa nini nasema hivyo? Hakuna ndoa isiyo na changamoto. Hata kama ni ndoa ya baba askofu, hata kama ni ndoa ya nabii, mtume, mtu yoyote, ndoa zote zina changamoto. Ifahamike tu kwamba kila ndoa ina changamoto, na kadiri ya kutoka kwenye changamoto ni kuzikubali changamoto. Kwa hiyo hata kama umefunga ndoa na mtu wa kabila yako, kitendo tu cha kutoka kwenye kaya tofauti na wewe bado zinaleta nini? Kitu kinachoitwa changamoto, kwa sababu ya kimakuzi na malezi ambao mnapishana, na hivyo inatosha kuleta changamoto kubwa kati yenu. Lakini namna sahihi au namna nzuri ya kuweza kutatua hizo changamoto za kikabila au changamoto ambazo mnakutana nayo kwenye mahusiano ambazo zimekuwa ni za kimakuzi na kimalezi, namna sahihi ya kuzitatua hizo changamoto ni namna nzuri ya kuzungumza. Unatakiwa kuzungumza, unatakiwa kuongea. Kuzungumza ile hali ya kukaa chini, mpe mtu muda. Na changamoto nyingi za mahusiano ya hususan ya ndoa, uchumba na kadhalika zinaleta shida kwa sababu tumekuwa hatuwapi watu muda wa kuzungumza, wa kumsikiliza na wa kumweleza. Kwa hiyo wamekuta watu wengi wanapitia changamoto hizo kubwa kwa sababu wamenyimwa sikio. Yaani unapomnyima mwenza wako au mchumba wako au mpenzi wako sikio la kumsikia, unatengeneza mpasuko ambao kuna mtu akimkuta au akimpata, akimpa sikio tu biashara imeisha. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tuangalie leo kwamba ndoa zote zina changamoto. Tafsiri ya upendo, unyenyekevu, dharau zinapishana sana kwa mwingine katika makuzi yake. Kwa nini naongea hivyo vitu kwamba dharau, unyenyekevu na vitu kama hivyo? Kwa sababu unaweza kukuta kwamba kwenye makuzi au kwenye malezi kuna mtu amekuwa kwenye makuzi au kwenye malezi ambayo kwamba yeye ameshazoeshwa kusikilizwa, kupewa vitu vya thamani na kupendwa. Na unakuta mwingine hajawahi kusikilizwa, hajawahi kupendwa na wala hajawahi kusikilizwa. Kwa hiyo lazima kutakuwa na changamoto unapokutana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Tumejikuta kwamba asilimia kubwa ni kwamba ukikutana na baadhi ya watu ambao wana changamoto sana ni wale ambao wamekuwa kwenye kipengele kinachoitwa walilelewa kwenye makuzi au malezi fulani ya kupenda, kusikilizwa, afu kupewa vitu vya thamani. Na asilimia kubwa unakuta kwamba watu kama hao wakivikosa hivyo vitu sasa ndo wanajikuta sasa wanaingia kwenye shida mbalimbali ambazo zinawapelekea sasa kuingia kwenye mitazamo mibaya. Kwa nini mitazamo mibaya? Ndio maana nikasema kwamba mwanamke yoyote ili aone kwamba unampenda, cha kwanza hahitaji hata mali, hahitaji vitu. Unaweza ukampa mwanamke vitu vya thamani, unampa mwanamke vitu vyote unavyoona kwamba ni vina thamani kwako, unamuonyesha unampenda, unaonyesha unamsikiliza, lakini anachokitaka kwako ni muda. Ukishindwa kumpa huo muda, tayari unaweza ukampenda, unaweza ukamsikiliza, na unaweza usimshirikishe vitu ukaona ni tatizo. Kwa hiyo asilimia kubwa kwenye mahusiano, kwenye ndoa, mtu anapenda asikilizwe, ashirikishwe, apendwe na apewe muda. Kwa hicho kipengele lazima ukielewe na lazima ujue kwamba kumbe ili niweze kutoka kwenye changamoto hizi lazima nimpe mtu muda wangu. Na ndio maana unakuta kwamba kwa mfano, kwa nini naongelea hivi vipengele hivi kwamba mtu anahitaji muda, anahitaji kupendwa, anahitaji kusikilizwa. Kwa mfano, kuna makabila ambayo changamoto zao ni ndogo sana kwenye ndoa, yani vinaleta mgogoro, vinaleta shida. Kwa mfano, tanisamee sana ndugu zangu wa Haya na Wanyakyusa, heshima yao kubwa ni kupigiwa magoti. Kupigiwa magoti. Wakati hao ndugu zetu hao sisi Wachaga, magoti sio kitu cha heshima kwao, yani ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ndio vitu vinavyoitwa changamoto vinavyoanza kuathiri ndoa, kuathiri mahusiano, ni vile kwamba mtu anataka ile heshima. Sasa heshima inavyokataliwa kwa sababu ya kabila na kabila havijaendana. Wewe unakuta kwamba unakutana na mtu wa kabila hii na huyu na kabila hii, mnaposhindwa kuwa kwenye sasa yale makuzi na yale malezi, changamoto zinaanzia hapo. Ndio maana nasema kwamba Wanyakyusa, Wahaya heshima yao kubwa, wanapenda kuheshimiwa kwenye kupigiwa magoti. Lakini ukija kwa ndugu zetu Wachaga, mambo ya magoti yani hayahusiani kabisa na heshima. Tukiingia kwenye kipengele namba 2 kinazungumzia misingi ya ndoa inapishana. Ndoa nyingi za Wakristo misingi mingi inapishana. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana sababu kwa nini ameamua kuingia kwenye ndoa. Ndio maana nasema kwamba misingi ya ndoa inapishana. Na ndio maana kila mtu ana sababu kwa nini ameamua kuingia kwenye ndoa. Wengine ni kufuta aibu ya kuoa au kuolewa. Hiyo ni namba 1. Yaani kuna watu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya kwanza kufuta au kuondoa ile aibu yani wengine wanafuta aibu ya kuchelewa kuoa au kuolewa. Namba 2, wengine shinikizo la wachungaji au wazazi. Yaani tumejikuta kwamba asilimia kubwa watu wanashinikizwa kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya mchungaji amesema au mzazi analazimisha. Kwa hiyo unakuta vijana wametumbukia kuingia kwenye ndoa ambazo hazina maandalizi. Kwa hiyo unakuta kwamba ameingia tu ili mradi ameingia, lakini tatizo ni kwamba anakuja kukumbana na hizo changamoto. Cha tatu, wengine wanaingia kwenye ndoa kwa sababu alisaidiwa na yule mtu, yani kama vile anarudisha shukrani au anarudisha fadhila. Hiyo ni ndoa mbaya sana, kwa sababu ameingia kwa sababu alifanywa hivi. Kwa hiyo anataka kumlipa yule mtu kwa kumuonyeshea kwamba sina cha kukupa, labda mimi naolewa au na kuoa kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo tumekuta kwamba changamoto kubwa ndio hizo. Ndoa nyingi, vijana wengi nimekwambia kwamba wametumbukiza kwenye hizo ndoa kwa sababu wamekosa nini? Kitu kinachoitwa maandalizi ya kisaikolojia katika kukidhi haja za wachungaji, kwa sababu ya kuwahofia ni watumishi wa Mungu, ni wazazi, sijui nini. Lakini sasa kitu ambacho kinakuja kuathiri ni kwamba lengo lao wachungaji ni zuri, lengo la wazazi ni zuri, lengo la mzazi kumwambia mtoto wa kiume oa au mtoto wa kike olewa ni lengo zuri. Lengo la mchungaji kumwambia oa, muda umeenda, ni lengo zuri. Yaani lengo lao ni zuri, ila methodi zinazotumika zinazoleta hizo ndoa sasa zinaitwa ndoa za nini? Za zimamoto. Kwa nini nimeziita ndoa za zimamoto? Kwa sababu zinaenda kuchochea ongezeko la talaka na mafarakano makubwa sana, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mtu kukushinikiza kufanya kitu. Hakuna kitu kibaya kama mtu kumlazimisha kufanya jambo ambalo, kwa sababu kumbuka, ishu ya ndoa, ishu ya kuoa au kuolewa ni maamuzi ya mtu, ya akili kabisa, inatenda kazi, anafanya maamuzi yeye mwenyewe. Lakini ishu ya kuzinikizwa, ishu ya kulazimishwa ni ishu ambayo tunapelekea sasa kuwatumbukiza vijana kwenye majanga, yani kwenye mambo ambayo zinaitwa zile ndoa za zimamoto, kwamba tunaenda kuchochea sasa talaka na mafarakano makubwa sana. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa mtu anaishi na mtu tu ni kwa sababu ya mzazi, ni kwa sababu ya mchungaji amesema, ni kwa sababu ya baba ameniambia nioe. Kwa hiyo unakuta kwamba asilimia kubwa watu wanaishi kwenye kitu kinachoitwa maumivu. Katika hatari zote, fanya vitu vyote, lakini usikosee kwenye swala la kuoa na kuolewa. Unapokosea kwenye swala la kuoa na kuolewa, umeharibu hatima nzima ya maisha. Na ndio maana unakuta vijana wengi walikuwa wana mafanikio fulani au ulikuwa umepanda juu, lakini uliposhinikizwa kuoa ukalazimika kufuata yale matakwa ya wazazi au matakwa ya watumishi wa Mungu kwa sababu tu waridhishe wao au kwa sababu tu wafurahishe wao, unajikuta kwamba umezama na umeingia kwenye kitu kinachoitwa maumivu ambayo hawezi kumwelezea mtu. Kwa hiyo unaharibu hatima nzima. Ndoa ni hatima ya maisha ya mtu. Na kama hujui kwamba ndoa ni hatima ya maisha ya mtu, nitakuja kukufundisha baadaye kwenye kipindi kingine kwamba ndoa ni hatima na kwa nini hatima, nitakueleza baadaye. Kwa hiyo sasa hapo kwa mfano sasa nimesema kwamba vijana hao wanakuwa lengo lao ni zuri lao wanao kulazimisha, lakini methods ambazo zinaingizwa kwenye ile ndoa ni hizi ndoa sasa zinakuja kuleta kuchochea ongezeko la talaka, mafarakano makubwa. Wengine wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya majina. Na usikubali kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya majina. Kwa nini nasema kwa majina? Kijana anamuona binti fulani kanisani anaimba vizuri, anahudumu vizuri. Sasa kijana anawaza, yani anashinikizwa kwamba anavoimba watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanapata nguvu za Mungu. Yeye anajua kwamba ndio tabia ya yule binti. Kwa hiyo anaenda kwa sababu ya jina, anaoa. Sasa nataka nikupe tu mfano mmoja na nisome andiko moja ambalo sasa litakusaidia kwa nini nimesema kwamba usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya jina. Kwa sababu tu umemwona mhudumu anahudumu, binti anahudumu vizuri, kijana wa kiume anahudumu vizuri, wewe ukaamua kusema kwamba huyu ndivyo tabia yake ilivyo. Mungu yuko hivi. Mungu ana uwezo wa kumtumia mtu yoyote, kwa sababu Mungu ili ashuke afanye kazi anahitaji mtu. Shetani ili afanye kazi pia anahitaji mtu. Kwa hiyo kipindi kile Mungu anahitaji kushuka kutenda kazi, anamtumia mtu aliye tayari kwa wakati huo. Kwa hiyo ndio unakuta kwamba kale kabinti kamekamata maiki, Mungu anashuka ndani ya yule binti, anaanza kuhudumu, anaanza kuimba, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa. Kwa hiyo unakuta kwamba una mtu anamtizama, yeye anajua kwamba yale matendo anayotenda ni yeye. Hapana, ni Mungu yupo kwenye zamu ya kuhudumia watu kupitia mtu. Kwa hiyo Mungu anahudumia watu kupitia watu. Kwa hiyo wewe unapoingia kwenye lile kuona kwamba huyu kwa sababu anafanya hivi, na ukaona kwamba anachokifanya ni sahihi, wewe ukadumbukia kwenye ile ndoa, unakuwa umekosea. Kwa mfano, ukiangalia kwenye kitabu cha Waamuzi 15 mstari wa 14 na 16. Kitabu cha Waamuzi 15 mstari wa 14 na 16 inaelezea namna Samsoni ambavyo alitumiwa na Mungu. Samsoni alikuwa anatumiwa na Mungu.
Samsoni, Biblia inasema kwamba hii Waamuzi inaelezea kwamba jinsi Samsoni Mungu alivyoshuka ndani yake akawapiga wale Wafilisti, akawaangamiza vibaya mno. Sasa tukio lile lilivyoisha, Samsoni akarudi kwenye uhalisia wake, akawa kwenye ukawaida. Lakini mtu akimwangalia Samsoni anamtamani kwa sababu ya zile nguvu alizonazo, anamkubali. Na ndio maanake makahaba kina mfano akina Delila walipoona nguvu za Samsoni wakajua mwanaume ndio huyo hapa, lakini hawakujua Samsoni yukoje. Kwa hiyo ukiangalia sasa, Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, Samsoni alikuwa ni mpako mafuta wa Mungu, Samsoni alikuwa na siri za Mungu. Wakati wa kuflow, wakati anafanya kazi ya Mungu, Mungu anatembea ndani ya Samsoni. Tukio lilivyoisha, ukiangalia Waamuzi 16 inatuambia, tuiangalie Waamuzi 16. Biblia inasemaje kwenye Waamuzi 16? Nikuonyeshe tukio ambalo ujifunze leo kwamba usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya jina la mtu au maarufu wa mtu. Biblia inasema kwenye Waamuzi 16 mstari wa kwanza anasema, Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Nini? Ametoka madhabahuni, ametoka. Ukiangalia sura ya 15 inatuambia kwamba alipofika leo Wafilisti wakapiga kelele. Biblia inasema mstari wa 15, naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu chungu juu ya chungu. Yaani Samsoni alitenda nguvu kubwa sana. Lakini sura inayofuata, baada ya kazi ya Samsoni kuisha, Mungu kuondoka ndani ya mwanadamu, akabaki mwanadamu kama mwanadamu. Tumeambiwa Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Kwa hiyo ishu ya kuingia kwenye ndoa kwa kuangalia majina au maarufu wa mtu isikufanye wewe ukaona leo kwamba umepata. Nataka nikupe tofauti. Na ukiona mtu kwa sababu ya umaarufu wake au star atabaki kuwa maarufu, ukishaingia naye chumbani kwako mkavua nguo, umaarufu wake unaisha pale pale. Ndio maana akakuonyesha andiko hili la Waamuzi kwamba mfano sasa uangalie kwamba mtu star au mtu maarufu akiingia na binti chumbani, au akiingia kijana wa kiume akiingia na binti star chumbani wakavuliana nguo, ustar, umaarufu unaishia pale pale kitandani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ustar haupo pale, ustar uko kule nje alipokuwa anatenda kazi. Umaarufu uko kule alipokuwa anafanya kazi, lakini pale chumbani mko watu wawili ambao hamuonyeshani umaarufu, ila mnaonyeshana umaarufu wa miili yenu, wa matendo mnayotaka kwenda kuyatenda pale. Kwa hiyo ndio maana nikakuonyesha mfano wa Samsoni. Alikuwa na nguvu za Mungu wakati anatenda, lakini Mungu alivyoondoka ndani yake, Samsoni akawa mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo Samsoni akaenda, 16 tunaambiwa akaenda kukutana na mwanamke kahaba akalala naye. Kwa hiyo haijalishi kwamba, na ukiona mtu umeingia naye sasa kwenye chumba mkavuana nguo, afu bado yeye anajiona yeye ni star, anajiona yeye ni maarufu, ana shida. Na shida yake ni kwamba hawezi kuwa kwenye ule mfumo unaotaka wewe, kwa sababu umaarufu wote utaisha. Na kama umaarufu wako utaisha, ina maana kwamba hakuna kitu ambacho anachokitafuta kwako zaidi ya kwamba anataka kuonyesha tu maarufu. Kwa hiyo kipengele namba 2, unajikuta kwamba misingi ya ndoa inapishana hapo, ni kwa sababu ya kwamba hakuna sababu ambayo inakupelekea sasa yule mtu kuendelea kukupenda endapo tayari mmeshaingia kwenye hayo mahusiano. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 imeandikwa hivi: walakini mwisho wa agizo hili ni upendo utokao katika moyo safi na dhamira njema na imani isiyo na unafiki. Tumeambiwa kwamba mwisho wa agizo la Mungu ni nini? Ni upendo. Na upendo huo anaoagiza Mungu, anasema kwamba cha kwanza, mtu mwenye upendo wa Mungu, agizo la Mungu linatuonya kwamba ukiwa na upendo na mtu, cha kwanza unakuwa na moyo safi, la pili dhamira njema, na la tatu imani isiyo na unafiki. Imani isiyo na unafiki ni imani ile isiyo na vitu vitu. Unaamua kumpenda mtu kwamba unaweka imani kwa mtu, yaani hauchanganyi changanyi vitu. Na ukiangalia kama upendo wenu hauna vigezo hivi vitatu au viwango, bali una mafinyo finyo, yani una makando kando, ukawa ukijua kwamba ndoa yenu mnayoingia au ndoa yenu mliopo au mahusiano mliopo, mnakuwa mnachechemea sana.
Kwa nini mnachechemea au kuvunjika? Ni kwa sababu tu kwamba nyinyi hamuishi kwenye vile viwango, hamuishi kwenye vigezo hivi vitatu alivyovitaja. Vigezo vya upendo ni moyo safi, dhamira njema na imani isiyo na unafiki. Kwenye mahusiano bwana ya ndoa au kwenye mahusiano ya kawaida, yani kukiwa kuna unafiki ndani yake hauwezi kwenda. Na ndio maana mimi huwa nasemaga kila siku, urafiki wa kweli upo, mahusiano ya kweli yapo, ndoa za kweli zipo kwa watu wawili walioamua kukubaliana. Urafiki upo, lakini mkishaingiza dosari, yani kushakuwa kuna kasababu tayari, lazima changamoto ziwepo.